Eleze ile single ladies only. Swali langu litakuwa hilo.
Hilo swali mimi naona nilijibu mwenyewe. Huo ni usiku wa JUX. Kumbuka hicho kitu ni usiku wa JUX. So kama kutakuwa kuna mtu extra itakuwa ni surprise. Swali lingine nakaribisha.
Okay, mimi naitwa Roger kutoka Kerima Story.
Yeah.
Swali langu ni kwa JUX, kwa sababu hii ni issue ya wanawake. Je, amemuinvite VANESSA MDEE kwenye party yake?
Sawa, atakuja kujibu JUX. Swali lingine la mwisho la tatu la JUX kwa sasa hivi katika maswali matatu ya JUX.
Okay, mimi naitwa Feti, natokea HBTV. Nadhani hii ni nyongeza ya swali kutoka kwa kakangu Vido. Dada yetu hapo amezungumzia swala la JUX, huenda labda akapata mpenzi siku hiyo. Kitendo cha kusema hivyo labda huwezi, yani hauoni kama labda inaweza ikamjengea shida kidogo JUX kuona ameandaa hii party huenda labda kwa kutafuta mpenzi na sio kitu kingine chochote?
Sawa, naona hayo maswali matatu yote atakuja kujibu JUX. Tafadhali.
Okay, naomba nianze na swali la kwanza la video nadhani. Lilikuwa ni swali ambalo naomba nikumbushe kidogo kwa sababu sikutaka nije hapa afu niinuke nije.
Sawa, ni issue tunafahamu, hatujamuona, hatujui kama una mpenzi ama uko single.
Okay. Sasa hivi kiukweli mimi niko single, sina mpenzi na nimekuwa single kwa muda kidogo. Yeah, so kwa kifupi I'm single now. Let me just say that.
Kwa siku ikitokea kuna mtu sawa.
Ewa, unajua kwenye mapenzi hasa kwangu mimi huwaga sipangi, sisemi kwamba naenda kutafuta sehemu fulani kitu fulani. Vitu huwaga vinatokea tu. You never know atakuja nani, kuna kitu gani kitaendana na nini, lakini aim ya hii show sio kutafuta mpenzi mimi. Aim ya hii show mimi ni kufanya show kwa sababu ya mashabiki zangu wa kike. Kwa hiyo kama itatokea, itatokea. Kama ujue mpenzi anapatikana popote. Naweza nikaenda hata supermarket nikampata mpenzi, naweza kwenye flight nikampata nini. So na mara nyingi sasa kitu cha kustaabisha, mahusiano yangu mengi sana, mapenzi yangu mengi sana watu wanaokuwa nao, inakuwa ni sehemu at least tu tunapata muda wa kukaa muda mrefu ambao uko kimya, studio, kwenye flight, kwa sababu najaribu sana kumjuaga msichana kabla ya kuingia kwenye mahusiano. So nadhani kutakuwa na ugumu kidogo hiyo siku, kwa sababu sidhani kama nitakuwa naona nafasi sana ya kupata hiyo, lakini you never know, mapenzi yana nguvu zaidi. Ya, na swali lingine nimeulizwa kuhusu Makarima Stories, ndio? Kiukweli ningetamani kama ingekuwa, kwa sababu watu wangu nimwambia waalike wasichana wote ambao wanahisi wako kwenye industry wajitahidi kuwafikishia taarifa, kwa sababu na wathamini nao mchango wao, na naamini Vanessa ni moja ya mtu ambaye yuko kwenye industry, japo nilisikitishwa kidogo, kuna taarifa zilikuja, sio kwa ubaya, lakini kwamba kastopisha kidogo ya mambo ya muziki na nini, lakini naamini still bado yupo kwenye industry, so na naamini pia atakuwa yupo, lakini kama angekuwepo mimi I don't have any problem, pia ningetamani pia angekaribishwa. So nadhani nimejibu swali lako. Na swali lingine ambalo nimeulizwa na dada nani ya Feti. Feti, aim yangu ya kufanya hii show sio kutafuta mwanamke kabisa, kwa sababu kama nilivyosema hata mazingira yangu ya kumtaka mwanamke ambaye niwe naye mara nyingi hawawi kwenye mazingira hayo. Sio kwamba siwezi kukutana na mwanamke club au sehemu ya show, lakini hiyo siku mimi nitakuwa na focus sana na show, sitakuwa na muda hata wa kumfahamu mtu zaidi, unless labda wewe tungekuwa namjua. So mimi ni yangu ni kufanya show kwa sababu ya wanawake, kufanya show kwa sababu ya wasichana ambao wananisupport sana kwenye kazi zangu, ambao wana mazingira sometimes magumu ya kuenjoy show yangu kutokana na mazingira, na mashabiki wengi sana pia wa kiume, hasa vijana. Na najua mimi ni role model kwa vijana wengi sana, hasa wadogo wadogo. Kuna majux wengi sana mtaani, wana huyu Jux Jux. Kwa hiyo wengi vijana tunajua wana nguvu, wana power, kuna show zangu wanajaa wengi, na hata ningesema leo kama anakuja kila mtu, nadhani hata wasichana wangekuwepo wengi, watu wangeshindwa, wangesema da, bora tuondoke kwa sababu inakuwa kama vurugu. Lakini wao pia ni watu ambao naamini wanastahili nafasi na kuona muziki wangu kwa sababu wananisupport sana. Kwa hiyo nia yangu ni kufanya show. Kuna swali lingine jamani?
Hapo hapo umesema utakuwa unauza tiketi wewe, utaratibu gani utatumia kama ni zile za tables ambazo utakuwa unauza wewe?
Kama tulivyosema, unajua tables pia sio nyingi kwa sababu kule juu kuna limitation za watu. Kwa hiyo hata na wasii watu hivyo vituo vya tiketi ambavyo vimetajwa, watu waanze kufanya haraka sana kununua, kwa sababu Kuna idadi ya watu. Watu wako wengi kabisa. Msishangae tumetoka hapa tukaambiwa baadaye ni sold out kwa sababu kuna watu wengine wameshalipa in advance kwa sababu ya hii show. Meza ziko 5 tu na meza moja ni 1 million, unakaa watu watano. Na kutakuwa na namba ya simu ambayo utaipiga, utanunua tiketi yako, utasema sehemu ambayo upo, location yako, kama uko Sinza sehemu fulani. Kwa hiyo kama utakuwa ni mtu wa bahati, kwa sababu utakuwa tuoni sura wala nini wala jina tutamani kulijua, tunajua tu location ambayo upo, namba yako ya simu. Unaweza ukashangaa mimi ndio nimekuja nimekuletea ticket. So kutakuwa na namba ambayo watu watakuwa wanapiga, wana book ticket, utaletewa kutokana na location yako. Hauwezi kujua atakuletea nani, anaweza kukuletea Ray, anaweza kukuletea mtu mwingine, au anaweza kukuletea mimi. Kwa hiyo hiyo ndio itakuwa njia inayotumika, kutakuwa na namba ya simu. Yeah.
Sasa la mwisho, naona umefanya kwa ajili ya wanawake watupu. Zipo plani za kufanya kwa ajili ya wanaume watupu kuweka balance?
Kiukweli nadhani unajua sisi kidogo wanaume tuna utofauti kidogo. Hata hapa wote nikiona unajua tukisikiaga sehemu anaenda wanaume watupu, sisi kwenda sometimes na kwa ngumu kiukweli. Mimi binafsi nikisikiaga show ya wanaume tupu labda mpira, lakini kama ni show kuna kaugumu fulani kwamba da, swali la kwanza inakuwa da bwana, watoto vipi wapo? Si ndio? Wala danganya ndugu zangu. Sasa show wanaume watupu nadhani sidhani kama itakuwa vizuri kibiashara kwangu, japo ni sio idea mbaya, lakini nadhani wanaume sisi tuna wanawake wanatushawishi kwenye vitu vingi sana. Wanawake wanatushawishi kwenye vitu vingi sana. Sometimes tunapendeza vizuri, tunatafuta hela nyingi, tunajitahidi tu kwenye mazingira fulani mazuri kwa sababu ya wanawake. Ndio maana nikasema wanawake wana nguvu zaidi. Ila wanawake kama wanawake wanaweza wakaenda sehemu hata kama wanaume hawapo. Ndio maana nikasema sometimes wanaume wanaweza kuwa hata wanawazuia wanawake wasiende sehemu nyingine kwa sababu ya usumbufu kutokana na mazingira. Lakini show ya wanaume kiukweli, mimi binafsi niseme kweli, sitaweza kuifanya. Kama nitafanya, nitafanya wanawake na wanaume, lakini wanaume tu nadhani haitakuwa sawa kwangu.
Hii show ya
Yeah.
wanawake peke yao ni iko kiutofauti kidogo. So tutaifanya mwaka huu and then tunaacha, ama mwakani pia tutafanya na mwendelezo, and maybe kutakuwa kuna mikoa pia ambayo tutazunguka.
Kiukweli natamani iwe hivyo kwa sababu hii idea pia nimekaa na timu yangu na mimi kitu ambacho nilikuwa nakitamani sana. Na pia mimi na nje ya msanii na marafiki wa kike ambao ni wa karibu, wengi wao huwezi kuamini waga wanashindwa kuja kwenye show zangu nyingi sana. Wana film muziki lakini Jux bwana, show zako tukija yani ni usumbufu, kuna aina ya nguo zetu hatuwezi kuvaa, tunafika pale yani watu wanakuwa wengi. Kwa hiyo sasa hiyo nilikusanya maoni mengi nikagundua kwamba kiukweli wanahitaji hao wafanyiwe show yao kama wao. Na kweli brothers kufichi ni mwamko ni mkubwa sana. Yaani kuna wanawake katika zile meza sasa hivi nadhani kama zitakuwa hazijaisha basi itakuwa imebaki labda moja, kwa sababu nilivyoanza kupost post ya kwanza wasichana wengi walikuwa wameshabook meza tayari, tiketi za kawaida zilikuwa zimebaki. So mwamko ni mkubwa, tutaangalia kama itakuwa iko sawa vizuri, lakini pia mashabiki wa kiume ni mashabiki zangu pia. Kwa hiyo
Na Mimi Mars kwenye red carpet au ndo utaingia na dada yetu Huda?
Mimi Mars ni msanii na ni rafiki yangu pia. Nadhani yupo katika watu ambao nadhani labda yeye awe tena kitu kingine, lakini nadhani timu yangu ni mtu ambaye nilimtaja mapema sana awepo na ningependa awepo. Kiukweli niko single, wasitegemee kama nitaingia na mtu yoyote. Labda usiku huu kutokana na hii nini, kuna mtu unajua pia kuna sometimes kuna zile dates, bwana naomba tu tuende, kama atakuwa na vigezo vyangu tutaendana vizuri. Mwanaume sio mbaya. Ila pia wasichana pia ni watu fulani, huwezi kujua wasichana labda wanaokuja pale nao wana jicho lao kwamba da, you never know, labda Jux ndo nitakuwa nini. Sasa nikianza kuleka kujiwekewekea viukuta viukuta itakuwa tatizo. Kwa hiyo madada zangu nitakuwa mwenyewe kiukweli. Kwa hiyo msijali,